Yes, asante asante mtazamaji wa GMTV pamoja na Gangana Info Channel. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Na hapa tupo katika maonyesho ya vyuo vikuu Tanzania, yakiwa ni maonyesho ya 17 ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini sio mbaya, pia tunakuletea namna jambo ambalo mambo ambayo yanaendelea katika mabanda haya, na hapa tumepata bless, tumepata hekma za kufika katika banda la Chuo Kikuu cha Ushirika. Hawa wanapatikana kule Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Wanatoa degree na kozi mbalimbali ambazo zinapatikana katika chuo cha ushirika. Mimi nisiwe msemaji sana, nipo na kiongozi hapa, yeye atazungumza kinaga ubaga kozi ambazo anatoa na huduma ambazo anazitoa kule Chuo Kikuu cha Ushirika. Mimi ni Amedeus Somi. Kwema?
Kwema ndugu.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ernest Lucas Hiza. Mimi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Ni mara ya ngapi kuhudhuria katika maonyesho haya?
Hii ni mara ya nne sasa nahudhuria.
Mara ya?
Mara ya nne, mara ya nne.
Okay, tunataka tujue labda mwitikio wa maonyesho ya mwaka huu umekaaje?
Tuseme kwa kweli TCU wameweza kujipanga vizuri kama ambavyo umeweza kutembelea mabanda mengine, na tunavyoona kwa siku ya jana tumeweza kuona response kubwa. Wanafunzi wengi walifika katika maeneo haya wakitembelea mabanda na wakituuliza programs ambazo tunazitoa. Kwa kweli tuseme kwamba TCU wamefanya jambo jema la uhamasishaji na wanafunzi wamekuwa na mwitikio mkubwa. Tunaamini kwamba watapita katika mabanda yetu na kuwapa huduma ambayo tumeiandaa sawasawa kama ambavyo maandalizi yote yamefanyika, kama ambavyo TCU wameelekeza kwamba tuweze kuwaelekeza program tunazozitoa na kuonyesha mwanafunzi mwenye mchepuo fulani aliyosoma basi atapaswa kusoma masomo yapi. Kwa kweli tunashukuru kwamba wanafunzi wanaendelea kuja na tuendelea na kazi.
Ni programu gani ambazo mnakuwa mnaziendesha katika chuo cha ushirika?
Katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa kweli tuseme ni chuo pekee Tanzania ambacho kina accommodate watu wote. Tukisema kwamba tunazo programs tofauti kuanzia ngazi ya darasa la saba wanazo programs za kusoma. Na programu hizi ni zile ngazi za programs za ushirika ambazo zinakuwa za muda mfupi mfupi.
Saba hiyo.
Lakini kwa kuendelea kuangalia ile zile guidelines za TCU, tunazo programs ambazo ziko approved kuanzia ngazi ya certificate, diploma, degree, degree ya kwanza, ya pili na degree ya tatu. Na hizi zote ziko sawasawa na miongozo ya TCU inavyotaka. Na vigezo viko tofauti katika programu hizi. Kwa mfano katika ngazi ya certificate, minimum ya grades ambazo tunachukua ni kuanzia D4. Na katika level ya diploma ni kwamba tunachukua form 6 na wale wanafunzi ambao wana zile certificates, basic technician level certificates. Kwa mfano mtu ambaye yuko na ufaulu wa form 6 wa E1, basi ana qualify kusoma katika diploma katika chuo chetu. Lakini kwa wale wengine ambao wanataka kusoma degree, zipo njia tatu za kwenda kupandia kusoma degree. Kuna mtu ambaye amesoma diploma yake mwenye GPA ya 3.0 ambayo ni minimum. Kuna wanafunzi hawa wa form 6 ambao minimum wanakuwa na D2 ambayo inatengeneza point 4. Lakini vile vile kuna ile Open Foundation Program. Open Foundation Program hii inatolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye labda hakuwa na vigezo vya kukidhi kuingia degree akitokea form 6 au mwenye diploma anapita kule kwa muda fulani anasoma, na huyu tunamchukua pale anapokuwa tu na GPA angalau ya 3.0. Kwa hiyo huyu anakuwa ana qualify kusoma degree katika chuo chetu. Lakini katika level ya masters hawa ni wanafunzi ambao wana degree ya kwanza yenye ufaulu mzuri au waliosoma zile postgraduate diploma za zamani. Lakini katika level ya PhD ambayo sasa ni program hii za uzamivu, tunasema kwamba ni mwanafunzi mwenye degree ya pili ndio anayeruhusiwa kuingia katika degree ya tatu.
Okay. Wa Tanzania na watu waliopo majumbani wanapenda kujua sasa utofauti wa chuo cha ushirika na vyuo vingine vikuu ni upi?
Tuseme Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwanza kimejikita katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu. Kwa mfano kwa sasa kauli mbiu yetu ni kwamba hakuna ada katika kufanya udahili. Udahili ni bure. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye hana shilingi 10,000, 20,000, 30,000 basi apite katika banda letu aweze kufanyiwa udahili bure. Atafanywa udahili bure na atapata taarifa ya kuchaguliwa kwake kupitia simu yake ya mkononi au email ambayo atakuwa ametupa. System yetu ya admission kweli system nzuri. Sisi tukishafanya ule uchaguzi basi unaturuhusu kurusha feedback kwa applicant, kwa yule aliyeomba kwetu kwamba wewe umechaguliwa katika kozi fulani na kozi hii, admission letter yako hiyo hapo, Na utatakiwa kuripoti chuoni tarehe fulani, mwezi fulani, kama ambavyo barua ile itakuwa inajieleza. Huo ndio utofauti. Lakini vile vile katika level ya nchi, sisi tuna matawi 13 Tanzania hii. Tunazo hizo tunaita regional offices ambazo zinatoa huduma kwa vyama vya ushirika kule mikoani na kutoa zile kozi fupi fupi kutokana na matakwa ya wateja. Lakini vile vile tunao center yetu ya Shinyanga inaitwa Kiko. Hii ni center ambayo inatoa mafunzo ya muda mrefu katika level ya certificate na diploma. Kwa hiyo utaona kwamba kwa Tanzania nzima hii kwa kweli Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kimekava kwa eneo kubwa kwa sababu ya kuwepo katika mikoa 13 na kutoa huduma za ushauri katika vyama vya ushirika na mafunzo ya muda mfupi mfupi.
Sasa uambie sasa Watanzania, watu wanaohitaji kuja kusoma, kwa nini mwanafunzi aje chuo cha MoCU?
Tuseme wanafunzi waje chuo cha MoCU kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa elimu ambayo inaendana sawasawa na mazingira ya sasa. Tunasema sasa tunaelekea uchumi wa viwanda. Ni lazima wanafunzi wanaosoma wapate hizi elimu za ujasiriamali kikamilifu, kwamba wajiandae katika kujiajiri pamoja na kuajiriwa, hasa wakijikita kujiajiri wenyewe ili kuweza kufikisha ile azma ya serikali. Kwa hiyo utaona katika programu zetu zote somo la ujasiriamali lipo ili kuwajengea watu uwezo kwamba si lazima anayemaliza pale ajikite kwenye kuajiriwa, lakini kwanza kujiajiri. Ikitokea fursa ya kuajiriwa basi hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo mimi nawakaribisha Watanzania wote waweze kuleta wanafunzi wao au wanafunzi husika waweze kupitia Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kupata mafunzo ambayo yatakuwa na tija baada ya wao kumaliza shule.
Ninyi kama chuo cha ushirika, chuo cha ushirika MoCU, chuo ambacho kinasifika sana kwenye kutengeneza watu wazuri kwenye masuala ya biashara. Tunaona mabenki mengi, vyama vingi vya msingi pale mkoa wa Kilimanjaro vina wahitimu kutoka chuo cha ushirika Moshi. Sasa mnakuja na mbinu gani ya kuweza kuhakikisha mnaisaidia sekta ya biashara nchini Tanzania na uchumi wa taifa kwa ujumla?
Tuseme kwamba sekta ya biashara na uchumi kwa ujumla unategemea watu wenye speciality tofauti, si ya ushirika tu. Lakini tuseme kwamba katika nchi zinazoendelea ushirika imekuwa ni chombo cha kuwakomboa wananchi, hasa wale wenye kipato kidogo. Tuseme kwamba roli yetu katika nchi ni kubwa, kwa sababu tuangalie kwa ujumla, kila kijiji katika nchi hii hakikosi chama cha ushirika, kiwe cha fedha. Kwa hiyo tunahitajika kuhakikisha kwamba vyama hivi vya ushirika vinakuwa strong katika level za vijiji ili uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kule kijijini uweze kukua. Na tuseme kwa ujumla tu chuo hiki kimechangia sehemu kubwa katika kuinua vipato vya Watanzania, maana ushirika sasa, hata sasa umeshika kasi, maana groups zinapokuwa pamoja ni rahisi kusonga mbele kwa wao kujitafutia fedha wakichanga wao na kukopeshana kusonga mbele. Nizungumze kwa ujumla kwamba kwa kweli Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kina contribution kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu.
Waambie sasa wanafunzi waje kuapply hapa chuo.
Wanafunzi karibuni katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, kama ambavyo TCU wameweza kuweka mazingira mazuri, mje kwa wingi na muitane kwa wingi, mje Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, application ni bure. Mtahudumiwa kwa muda mfupi bila kupata bughudha yoyote. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana. Tusisahau hawa ndio kunapopatikana uwanja wa nyumbani wa timu ya polisi Tanzania ndani ya chuo cha ushirika Moshi. Asante.